Kutoka Dar es Salaam kuhamia Zanzibar rasmi. Yaani nilijikuta tu nimetamani kwenda Zanzibar. Na safari ya Zanzibar ya wenzangu ambao walikuwa professional sana kwenye hizo kazi za uchangudoa mimi. Yaani wao wako mpaka wanaingia mpaka ma online, wanatafuta watu online, wanaenda kwenye mahotels, yani walikuwa wako vizuri, yani wame upgrade kwenye hiyo kazi yao. Mimi nilikuwa nafanya kile, sikuwa sifanyi kama wao wanavyofanya. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa ni kama ninahofia. Na nilikuwa ninahofia ni kwa sababu ya ukubwa wa familia yangu. Yaani ni watu ambao wanajulikana. Yaani ukimtajia mtu uko Andisanjo wanauelewa vizuri. Ukitaja Zara Tours inaeleweka vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nahofia yani nisilete aibu kwenye familia. Ndio maana nilikuwa siwezi kujiexpose. Basi imeenda, nilivyohamia Zanzibar. Siku ambayo natoka kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, ni hao wadada waliamua kufanya safari ya Zanzibar kwamba kume happen, yani vichwa vipo kule. Wakauliza, vipi uko sawa utaenda? Wakaniuliza, nikamwambia sawa nitaenda. Kwa hiyo tukafanya ile safari, tumetoka Dar es Salaam to Zanzibar. Tumefika kuna kija apartment tukawa tumelipia, tukawa tupo. Ndio tukaanza kwenda hizo sehemu. Yaani wao wako okay na hiyo kazi yao, lakini mimi nilikuwa niko worried. Kwa inawezekana kweli nikatoka navaa vizuri naenda basi sehemu nakaa, lakini anaweza akaja mtu au nimeishia tu kunywa bia kulewa, nimezangu kulala. Yaani kuna hali fulani kama vile ya uzito kufanya ile kazi ilikuwa inanikuta. Wale wenzangu kweli wamefika pale, wakutana na watu wao, wamefanya wapiga piga zao pesa, wamerudi zao Dar es Salaam. Mimi hata nauli ya kurudi ikanishinda kwa sababu ilichokifuata sikukifanya. Basi nimekaa katika hizo pita pita za kwenda kwenye hizo sehemu za starehe. Kuna kaka nikakutana naye anaitwa Gato, ni Mpare. Akaa kama vile amenipenda. Kwa hiyo tukaanzisha mahusiano. Nakumbuka picha kwa kipindi cha corona, mahusiano mengine tena. Akawa yuko willing kabisa. Akaniambia sasa hizi corona Dar es Salaam unarudi kufanya nini? Kwa sababu ilikuwa ni kama vile nataka kurudi Dar es Salaam. Mimi sielewi nibaki Zanzibar ama nirudi Dar. Akaniambia urudi Dar kufanya nini? Akasema hivi corona, kwani tusikae, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo nikapata hifadhi kwa yule kaka. Nimekaa naye almost miezi 3 kwake. Yaani ni ghafla tu yale mahusiano ya ugomvi ulipotokea hujulikani, quarrels, gombana, mwisho wa siku kunifukuza tena ndo kaniacha na mimba.